Unajua tangu juzi jana pengine mpaka na leo asubuhi napitia maandiko mengi, nimesikiliza vipindi vingi. Mimi nimeona tu yani watu yani mnavyokuwa ni watu, sijui niseme nitumie lugha gani. Yaani hata taratibu mzizi, alafu tatizo linajulikana sema watu wanalikwepa mno. Mno, yani watu wanalikwepa. Labda ni kwa sababu ya utamaduni wetu wa nchi inavyoendeshwa, pengine ni hivyo. Lakini tumekuwa na utaratibu wazungu wanasema normalize the abnormal. Yani vile vitu ambavyo sio sawa si tumeshavifanya viwe sawa. Yani afu imekuwa kawaida, yani ni kawaida kabisa. Vitu ambavyo havipaswi kuwa kawaida. Unajua tu kwa hali ya kawaida tu mchezo kutochezwa yani sio, haipaswi kuwa jambo la kawaida. Lakini reaction jinsi ilivyo hata kwenye nchi sasa hivi yani imekuwa ni kama leo ni Jumanne, ipe mpaka Ijumaa yani afu itakuwa kama kawaida tu. Yani fresh, yani tunaendelea fresh tu, hakuna uwajibishwaji, hakuna, yani fresh kabisa. Zitatafutwa tu maneno fulani ya kulainisha, alafu na guarantee tena. Inawezekana baada ya msimu mmoja na mwingine tena litatokea jambo tena lingine kama hili, alafu pia tutafanya hivyo hivyo tena, yani itakuwa normal tu, yani huu utaratibu imekuwa hivyo. Na utaendelea ni kwa sababu huwa hakuna adhabu ambazo kali zinatoka, afu kila mtu anakuwa anashtuka. Adhabu kali kwenye mpira wetu huwa zinatoka kwa mtu binafsi binafsi. Ndio wakuta mtu kafungiwa maisha, mtu kafungiwa mtu mmoja mmoja. Lakini taasisi kama taasisi huwa tu tunapita, tunatokea huku, tunarudi huku, tunaenda huku, alafu baada ya mwezi, miezi miwili tumesahau, maisha yanaendelea kama kawaida. Ikija baada ya msimu mmoja, wa pili, wa tatu, litatokea jambo tena kama lile lile kubwa, alafu tutaendelea tena tena hivyo hivyo. Na kwa bahati mbaya sana watu wote wanaofanya, Maulidi, we mzoefu kwa muda mrefu sana, unajua watu wenye nguvu katika hivi vilabu hawatokei ndani ya vilabu.
Eh?
Watu wenye nguvu katika hivi vilabu hawatoki ndani ya vilabu. Yaani kwamba eti rais wa klabu, mwenyekiti wa klabu, CEO wa klabu, sijui, hawatoki ndani ya klabu. Wenye nguvu katika hivi vilabu wanatoka nje ya vilabu. Kwa lugha nyepesi, ya vilabu.
Wanatoka nje ya vilabu. Ni kina nani hao?
Maulidi, come on, easy.
Eh?
Sinajulikana ni asilimia kubwa ni wanasiasa. Strong wanasiasa, powerful wanasiasa.
Ah.
Na sasa kwa maana hiyo ni kwamba wanauharibu mpira, George Ambangile.
Sasa ndio maana nimekuambia tumenormalize abnormal. Yaani vitu ambavyo sio normal si tumeshavifanya kuwa normal.
Mm.
Na tayari ndio imekuwa kama kansa.
Mm.
Na kama kansa ikishazidi kabisa, sijui kwa madaktari ambao wanaweza wakatumia message, ikizidi sana kuna sehemu unaambiwa unakatwa kitu fulani.
Mm.
Kwa hiyo imefika stage maana yake huwezi kupona huo mkono mpaka tuukate.